Vilivyo huru kujitangaza na kunadi sera zao, isipokuwa swala la msingi ni kufuata sheria za nchi na kuhakikisha wanafanya siasa ambazo hazicheleweshi ama kuvuruga maendeleo ya nchi. Aliwataka, na ninanukuu, msajili wa vyama vya siasa pamoja na vyama vya siasa kukaa na kujadiliana katika mkutano huo namna bora ya kufanya shughuli zao za mikutano ya kisiasa bila kuvunja sheria za nchini. Mwisho wa kunukuu. Hili mimi ninavyoliona ni fursa ya kuweza kufikia mwafaka wa kurudi katika utaratibu wa vyama vya siasa kuweza kufanya shughuli zao za kisiasa bila kuingiliwa na vyombo vya dola kinyume cha taratibu. Rais Samia alionyesha utashi wa kisiasa, na ninanukuu tena, yupo tayari kusikiliza viongozi wenzake washawishiane kusameheana, kwa kuwa anajua kuna mengi ya kusikiliza: madukuduku, hasira, malalamiko, nongwa yanayotokana na uchanga wa demokrasia. Alisisitiza kuwa kama mkuu wa nchi ana jukumu na wajibu wa ulezi, na kama mlezi anatakiwa kuwa mvumilivu, msikivu na mwenye kusamehe. Wadau wa demokrasia waliopata fursa ya kushiriki na wale ambao hawakushiriki wana wajibu wa kumpa moyo Rais Samia kutembea kwenye hotuba yake ili kujenga Tanzania mpya yenye mfumo imara wa demokrasia ya ushindani wa hoja. Hotuba ya Rais ililipa imani kongamano kujadili hoja za ujenzi wa demokrasia kwa uwazi bila woga. Profesa Mukandala alikuwa mwenyekiti wa kongamano. Mada tatu ziliwasilishwa na kujadiliwa. Akieleza muhutasari wa kongamano kabla ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kulifunga kongamano hilo, Profesa Mukandala keza katika mijadala iliyotokea katika kongamano. Baadhi ya mambo muhimu: katiba ya sasa irekebishwe, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 irekebishwe ili kuweza kuingiza misingi ya Tume Huru ya Uchaguzi kama ilivyoainishwa katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na katiba iliyopendekezwa. Sheria mpya ya uchaguzi itungwe itakayofafanua na kutekeleza matakwa ya katiba ya kuwepo Tume Huru ya Uchaguzi. Mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ukamilishwe kwa kuanzia pale ulipoishia. Kuwepo kwa vyama vingi hakumaanishi kuwepo kwa demokrasia. Msingi wa demokrasia ni watu na haki zao. Mfumo wa demokrasia unategemea mila na desturi za nchi. Wadau wa demokrasia wana wajibu wa kujenga mfumo wa demokrasia wa kushindana kwa hoja ambao hautaathiri amani na umoja wa kitaifa. Elimu bora ya uraia katika ngazi zote ni muhimu katika kuimarisha umoja wa kitaifa na kujenga demokrasia endelevu. Maadili yameporomoka. Rushwa na ufisadi bado ni tatizo kubwa. Kuwepo kwa maadili kunaanzia kwa viongozi, wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa ya 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia. Vile vile sheria ya polisi ipitiwe ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara yenye amani na utulivu iheshimiwe ili kila vyama vipate fursa ya kunadi sera zao na kushawishi wanachama wapya wajiunge na vyama vyao. Vile vile ikubaliwa kwamba ni vyema kuwa na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Swala la dira mpya ya taifa na nini la kufanya takuja kuizungumza na waandishi wa habari siku zijazo hivi karibuni.
Kongamano lilikubaliana kwamba paundwe kikosi kazi kitakachoandaa vizuri maazimio ya kongamano na kuyawasilisha kwenye Baraza la Vyama vya Siasa ndani ya mwezi mmoja. Baada ya Baraza la Vyama vya Siasa kuyapitia, kurekebisha na kuyakubali maazimio hayo, yatawasilishwa kwa Rais. Jaji Mutungi tayari ameteua kikosi kazi kitachoongozwa na Profesa Mukandala kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015. Ni vyema kufanyia mabadiliko madogo ya katiba iliyopo sasa ya mwaka 1977 kukidhi mahitaji ya kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi wa serikali za mitaa hayamo katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Katiba inayopendekezwa iliyachukua mambo mengi yaliyomo ndani ya rasimu ya Jaji Warioba. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Jaji Kiongozi na mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kwa hiyo watu ambao wana sifa ya kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi, wa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi au makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wao wenyewe wanapeleka maombi na umma wa Tanzania watajua kwamba hawa watu hawa ndio wameomba kuingia katika tume ya uchaguzi. Kwa hiyo kamati ya uteuzi itawatazama, itawapima wana sifa hizo, halafu itateua kwamba hawa wamekamilisha sifa za kuwa wajumbe. Kwa hiyo rais anapelekewa majina ya watu ambao wao wenyewe wamejiona wanaweza kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi, na rais anateua wajumbe wa tume kutokana na watu walioomba nafasi hiyo. Kwenye katiba inayopendekezwa hakuna hicho kipengele cha kuthibitishwa na bunge. Binafsi naona kwamba kwa hali tulionayo hivi sasa, kwa sababu katiba inayopendekezwa imechukua maudhui karibuni ya msingi yaliyomo katika rasimu ya Jaji Warioba, ni vyema tukakubaliana na mapendekezo ya tume ya katiba inayopendekezwa, kwa sababu katiba inayopendekezwa ilipitishwa na wajumbe wa CCM. Mama Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Kwa hiyo watakuwa tutawaeleza, jamani, hili ndio pendekezo lenu wenyewe, si pendekezo linalotoka nje, lakini limechukua, limebeba mambo mengi yaliyomo ndani ya mapendekezo ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Vile vile rais ndio anayeteua mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi. Katika rasimu ya Jaji Warioba, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi alikuwa anapendekezwa na Tume ya Utumishi wa Umma, ndiyo inayopendekeza nani aweze kuwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, na rais anateua kutokana na mapendekezo ya Tume ya Utumishi. Katika katiba inayopendekezwa, hitaji hilo au kifungu hicho cha Tume ya Utumishi wa Umma kuteua nani atakayekuwa katibu au nani atakayekuwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi haimo katika katiba inayopendekezwa. Ni tatizo kidogo, lakini ni jambo ambalo tunaweza tukaanzia hapo. Kwa hiyo katika misingi ya mambo ambayo yaliyojitokeza, ni vyema tukaweza kukubaliana kwamba yale tuliyopendekeza ya Tume Huru ya Uchaguzi rais aweze kuyatekeleza. Na kwa nini tunahitaji utekelezaji au mabadiliko haya ya katiba, mabadiliko madogo ya katiba yafanyike mapema ili kuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki.
Tume Huru ya Uchaguzi inapaswa iwe imeteuliwa mapema alau miaka 3 kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tuweze kutumia huu mkutano wa Dodoma na hii nafasi ambayo rais ameifungua kwamba yuko tayari kusikiliza na kuyapokea mapendekezo. Tusisitize kwamba mchakato wa mabadiliko madogo ya katiba uweze kufanyika mwaka unaokuja wa 2022. Sheria ya uchaguzi itungwe upya kwa kuzingatia kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi iweze kuteuliwa kwa watu ambao wanaweza kuwa na sifa za kuwa wajumbe wa tume, kuomba nafasi za kuwa wajumbe wa tume huru ya uchaguzi, kusudi hiyo tume ya uchaguzi iweze kuanza kazi mapema kuandaa uchaguzi ujao. Lakini vile vile kwa sababu ya kadhia zinazojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hivi sasa uchaguzi mkuu ama tume ya uchaguzi inasimamia uchaguzi wa diwani, mbunge na rais. Diwani ni kiongozi wa serikali za mitaa, ni mwakilishi wa serikali za mtaa, yani local government. Diwani ndiye kiongozi au mwenyekiti wa kamati ya maendeleo au baraza la maendeleo la kata, Ward Development Council, na wajumbe wake ni mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji na wenye viti wa vitongoji, ndio wajumbe wa Ward Development Council. Diwani anachaguliwa na tume ya uchaguzi, uchaguzi wake unasimamiwa na tume ya uchaguzi, lakini hawa wenye viti wanasimamiwa na TAMISEMI. Ni bora tume ya uchaguzi ikasimamia chaguzi zote tokea uchaguzi wa serikali za mitaa, ukiwemo uchaguzi wa diwani, uchaguzi wa mbunge na uchaguzi wa rais. Katiba ya 1977 ni ya mfumo wa muungano wa serikali mbili. Kwa hiyo swala la serikali za mtaa na uchaguzi wa serikali za mtaa tunahitaji pia uweze kusimamiwa na tume ya uchaguzi iliyo huru. Sasa mchakato wa kuweza kupata katiba mpya uweze kuendelea pale ambapo ulipoishia. Sheria ya kupata katiba mpya inahitaji iweze kurekebishwa. Tunahitaji kuweza kupata mwafaka wa kitaifa kati ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na katiba inayopendekezwa. Na tofauti kubwa kati ya hizo mbili ni kwamba mfumo wa katiba iliyotolewa na tume ya Jaji Warioba ni mfumo wa muungano wa serikali tatu. Katiba inayopendekezwa ni muungano wa serikali mbili. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kupata mwafaka wa kitaifa kuhusu swala hilo. Kwa hiyo lakini tusisubiri kulikamilisha hili ndipo tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tayari kuna mwafaka, kuna maridhiano kwamba kwa kweli tume huru ya uchaguzi inahitajika. Na katika kongamano, katika wajumbe waliozungumza vizuri sana kuhusu tume huru ya uchaguzi pia ilikuwa ni pamoja na waziri mkuu mstaafu Kayanda Mizengo, la umuhimu wa kuwa na kwamba CCM iweze kuliridhia jambo hilo. Kwa hiyo kwa sababu kuna maridhiano katika hilo, tuweze kutumia hii fursa wote tulioshiriki na ambao hawakushiriki kuweza kusukuma swala zima la mabadiliko madogo ya katiba yaweze kufanyika mwaka 2022 ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Na kwa upande wa rais tunahitaji kuweza kumpa moyo kwamba hayo ambayo aliyazungumza basi ni vyema atakuwa amejijengea nafasi nzuri katika historia ya siasa za Tanzania ikiwa atatembea kwenye maneno yake na haya mapendekezo ya kufanya mabadiliko madogo ya katiba ya sasa akayafanyia kazi, tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Pia rais ana kinga ya kisiasa katika swala hili, kwa sababu Rais Magufuli, marehemu Rais Magufuli alipozungumza na bunge, nadhani ilikuwa tarehe 13 Novemba 2020, alieleza kwamba sambamba na masuala yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, tutaendelea pia kutekeleza na kusimamia mambo yote niliyoyaeleza wakati nikizindua bunge la 11 tarehe 20 Novemba 2015. Hii ndiyo sababu nimeamua kuigawa tena hotuba yangu ya uzinduzi wa bunge la 11 kwenu waheshimiwa wabunge, ili mkaisome na hatimaye ikawaongoze katika kutekeleza majukumu yenu vizuri. Moja ya ahadi ya Rais Magufuli alipozindua bunge la 11 ni kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Sasa ndani ya CCM kuna watu wanaweza kusema hili mbona halimo ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM. Marehemu Magufuli mwenyewe akilihutubia bunge wakati analizindua bunge alisema yale yote ambayo hayajatekelezwa niliyoahidi wakati nazindua bunge la 11 2015 ni sehemu ya mambo ambayo tuyatekeleze katika kipindi hiki cha miaka 5. Kwa hiyo Rais Samia ana kinga ya kisiasa hapa na anaweza akadai kabisa kwa kumnukuu Rais Magufuli kwamba anatekeleza mambo ambayo Rais Magufuli alisema lazima tuyatekeleze, ambayo yale yote ambayo katika ahadi zake za hotuba ya 2015 wakati anazindua bunge la katiba, anazindua bunge la 11, aliweka mambo ambayo atakayoyasimamia kuyatekeleza. Na jambo moja ambalo limo kwa maandishi kabisa ni kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Kwa hiyo natoa wito pia, kwanza nampongeza Rais Samia kwa hotuba aliyotoa katika kongamano la demokrasia, lakini natoa wito pia kwa sisi wanasiasa tuweze kulitazama hili kama ni fursa ya ukosefu wa demokrasia. Panapopatikana fursa ya kuweza kupata maridhiano na kulisukuma hili gurudumu la kupata mfumo mzuri wa demokrasia, fursa hiyo tusiipoteze, tuweze kuitumia. Na tunatoa wito kwamba hiki kikosi kazi kilichopewa kazi ya, kwa sababu mambo haya yako wazi na yalizungumzwa na hata mwenyekiti wa kongamano alipokuwa anatoa muhtasari wa mambo yaliyozungumzwa, masuala ya kupata tume huru ya uchaguzi, masuala ya kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya, yote haya yalizungumzwa. Kwa hiyo ni vyema basi haya mambo yakatekelezwa mwaka 2022 ukawa ni mwaka wa kuhakikisha kwamba tunapata tume huru ya uchaguzi. Haya ndio nilikuwa nahitaji kuzungumza na ndugu zangu waandishi wa habari. Asanteni sana.
Naam, kuna ambaye anahitaji ufafanuzi?
Au ana swali, basi atanyosha mkono pamoja na kutaja jina lake na chombo anachokiwakilisha na kuuliza swali lake. Waandishi, kuna mwenye swali? Naam, karibu, jitambulishe pamoja na chombo unachowakilisha.
Asante, naitwa Mafunda, natokea Mwananchi.
Naam.
Swali langu, ukiangalia vyama ambavyo vilikushiriki kwenye ule mkutano
Naam.
wamesema kwamba ule mkutano haukuzingatia misingi, na moja kati ya mambo ambayo wao walikuwa wanategemea yajadiliwe au yapewe kipaumbele kikubwa ni katiba mpya. Kwa hiyo kilichokuja kutokea pale, wao watu wamejadili namna ya kufanya viraka kwenye katiba iliyopo. Kwa hiyo wao wanasema hawakubaliani na swala la kufanya viraka kwenye katiba iliyopo kwa sababu ina matatizo mengi. Kwa hiyo kwa msingi huo unasema mmefanya maridhiano, hamuoni bado kuna shida na mkazingatia labda mkarejea kwenye katiba mpya ili ije kutatua matatizo yote ambayo yanalikabili taifa?
Ndugu yangu, nimekueleza hapa mchakato wa kupata katiba mpya umekubalika kwamba katiba mpya tuipate, tumalizie pale ambapo tuliishia, lakini utaratibu wa kukamilisha katiba mpya utachukua muda. Utachukua muda. Katiba tulionayo na kila mmoja anazungumzia kwamba tunahitaji tuwe na uchaguzi kila miaka 5. Tunahitaji kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Sasa ili kuweza kunusuru haya ni kwamba hii inakuwa ni interim measure ama ni mchakato wa mpito kuelekea katiba mpya, kwamba unaibadilisha, unaiwekea kiraka hiyo unasema hii katiba ya sasa kusudi uhakikishe unapata tume huru ya uchaguzi, unaendelea. Sasa ikiwa utasubiri kwamba hayo wanayozungumza, unafahamu wakati mwingine mihemko, ndio maana mambo haya inabidi uyafanyie uchambuzi. Ukifanya mihemko tu unaweza kujifunga goli wewe mwenyewe, na hiyo ndio watapenda wanaotaka kuendelea na ukandamizaji, kwamba basi tuendelee na mchakato wa kupata katiba mpya mpaka utakapokamilika. Sasa unakwenda mnafanya mjadala mathalani, hata tuchukue tu kwamba tumekubaliana, imetokea tu CCM nao wamekubali kwamba rasimu ya Jaji Warioba ya mfumo wa serikali tatu ndiyo katiba mwafaka, tuweze kuwa na tuikubali ile katiba. Sasa ukiikubali katiba ya mfumo wa serikali tatu, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo itakuja zoezi lingine la kutafuta katiba ya Tanganyika, kwamba mwanze zoezi la kutengeneza katiba ya Tanganyika. Katiba ya Tanganyika patakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, patakuwa na tume ya uchaguzi ya Tanganyika. Huu mchakato utachukua muda mrefu. Inafika 2025 hamjaanza kuyatekeleza haya mambo. Pendekezo hili la kufanya viraka, unaoita viraka, ni kuhakikisha kwamba alau katika swala hili la uchaguzi, bila kujali haya makubaliano mengine, katika swala hili la uchaguzi alau tunakuwa na tume huru ya uchaguzi. Na hili ni jambo muhimu. Ili tume iweze kuandaa vizuri uchaguzi inahitaji muda kuweza kutazama daftari la wapiga kura likoje, sheria taratibu zikoje. Hili linahitaji muda. Ndio maana ni muhimu sana, na waandishi wa habari mtusaidie, ni muhimu sana kukubaliana kufanya marekebisho madogo ya katiba wakati huu mchakato Wa kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya unaendelea. Tusipofanya hivyo, hapatakuwa na muda wa kutosha wa kuipata tume huru ya uchaguzi itakayoweza kuwa na uwezo wa kusimamia uchaguzi ulio huru na wa haki 2024 na 2025. Ndiyo maana naomba tuwe ngangari kinoma katika kudai haya marekebisho madogo ya katiba katika kipindi hiki cha mpito ili ile tume huru ya uchaguzi iwepo. Tumekubaliana katika katiba mpya vizuri sana, itakuwa vizuri sana. Tumekubaliana katika katiba mpya kabla ya 2025.
Naam.
Kwa jina naitwa Joseph, natoka TG Media.
Ndiyo.
Mimi swali langu ni kama ifuatavyo.
Naam.
Tunaona kwenye serikali nyingi za Afrika hili swala la mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya limekuwa likisumbua sana, ama maridhiano ya kiserikali ama ya kisiasa yamekuwa ni danadana kubwa sana katika serikali za Afrika, baadhi ya nchi.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa hapa Tanzania tunaona katika wa kuchelewesha hili swala lisiende ama lisifanyike, lisifanikiwe kwa ndani ya miaka hiyo mitatu kabla ya uchaguzi. Je, ninyi kama CUF au kama vyama vya upinzani ambao mmekuwa mmejipanga katika ule mchakato wa maridhiano katika kufanikisha hilo, je, mmejipangaje au labda ni hatua gani mtaifuata endapo swala hili litakuwa na ucheleweshaji, kwa sababu wenyewe wameshikilia upande wa Marekani?
Barabara. Ndiyo maana ni muhimu sana kupata kutumia hii fursa iliyojitokeza. Maanake ile hotuba ameitoa rais mwenyewe, yeye ndio kayazungumza hayo. Katiba inayopendekezwa ilipitishwa na CCM. Kwa bahati swala la tume huru ya uchaguzi liliingizwa na sehemu kubwa ya mapendekezo ya Jaji Warioba, sio yote, lakini sehemu kubwa ya mapendekezo ya Jaji Warioba yamo ndani ya tume inayopendekezwa. Ndiyo maana nasema kwamba kistratejia, kimkakati ni muhimu sana kuweza kutumia kumpa moyo Rais Samia kwamba kwa haya anayasema kwamba yeye yuko tayari kusikiliza, na hii nchi hamna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii. Kama utashi huo wa siasa upo, basi tujitahidi kuutumia utashi huo wa siasa. Lakini pia kama unataka kuutumia utashi huo wa siasa, huwezi hapo hapo ukasema usipofanya hivi basi mambo haya tusitofanya hivi. Utakuwa tena wewe mwenyewe unaharibu huo mkakati wa kutumia utashi wa kisiasa. Kwa hiyo usizungumze mtafanya nini kama ile alikutekelezwa. Kwa hivyo so, taka kukisimamia ni kuweza kushawishi kwamba hili la kuanzisha.